Unajua kuna wakati tunajitahidi kupigana wenyewe, tunajitahidi kupambana na yale machangamoto tunayokutana nayo, yale majaribu tunayokutana nayo, na ndio maana tunakwama, kwa sababu vita sio ya kwako, lakini wewe unapigana vita ambayo sio ya kwako. Mimi nikipita kwenye jambo najua kabisa hili siliwezi, yaani ninamwambia Mungu, namkumbusha. Ukiendelea kusoma pale, wakina Yehoshafati walimkumbusha Mungu wa baba zetu, Mungu uliyetembea nao, Mungu uliyetuahidi mengi, Mungu uliyetuahidi kwamba utatuacha. Ulisema tutakuita utatuitikia, tutakuita utatusikia, utatutendea, utatupungukia. Wakamkumbusha Bwana na Bwana akakumbuka ahadi zake. Bwana asifiwe. Mkumbushe Mungu ahadi zake unapopita kwenye wakati mgumu. Dunia imeharibika. Leo hii wewe ukitembea una shida na mtu, unaendelea na maisha yako. Kuna mtu amekaa mahali hivi anaringia nini? Hujawahi kumkosea, hujawahi kumuomba chochote, anaringia nini? Mbona kila siku asubuhi anaamka? Mbona? Nakumbuka tuliongea na ndugu mmoja ambaye alikuwa ni mchawi, anasema mimi nilikuwa nikimwangalia mtu, ninamwangalia maisha yake, hajanifanyia chochote, yani hajanifanyia chochote, hajanitendea ubaya wote, lakini anasema nikimwangalia tu hivi nikikasirika, anasema hivi, kwa nini awe yeye? Kwa nini yeye abarikiwe? Yaani kwa nini yeye afanikiwe? Anasema mimi nilikuwa yani ninapambana na watu ambao yani wao wako busy na maisha, na hasa wale ambao wanasema wanampenda Mungu. Ninajaribu kuweka kila mitego, yani lazima nimwangushe. Hakuna mtu ambaye alikuwa anapita mbele yangu alafu akakaa salama. Yani una shida na mtu, lakini mtu ana shida na wewe. Ulimwenguni hapa tuna vita kuliko hii vita ya kina Yehoshafati. Huna shida na mtu, lakini kuna mtu ana shida na wewe. Unahangaika na maisha yako, lakini kuna mtu anasema hata chomoa hapa, hata toboa hapa, na lazima afe. Yaani kama nyakati za leo mtu anasema lazima afe, lazima hii ndoa ivunjike,